Kwangu akiwa flat flat, yani kila mahali kumeenda, alikuwa tu yani kuna vitu ambacho Mungu anafanya. Mungu akitaka kukutambulisha pale mahali unakoishi, kuna kitu itafanyika, atakutambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Tena Penina akiletwa kwangu usiku wa kuamkia tena, nilikesha mpaka asubuhi. Nilikuja hiyo naekelea kichwa saa 12 nafikiri ndio walipiga simu. Simu nimeweka silent ndio nilisi nilale, lakini sikulala. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa anaweza kusimama kufanya chochote, wala hakuwa anajitambua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakuwa kuna wageni wamekuja, ninatarajia wageni waingie kwa nyumba, wageni hawapandi kwa nyumba. Nikichungulia na balcony, naambiwa hawezi hata kutembea, hawezi hata kusimama. Yaani ameshikiliwa huku, huyu ameshikilia kichwa, huyu ameshikilia miguu. Hawezi. Hajui hata yuko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikashuka nikamwambia basi wamweke hapo kwa parking. Nashukuru kwa sababu ile nyumba tunaishi tuko na parking ya nje na parking ya ndani. Wakamuingiza kwa ile parking ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikashuka mimi nikafika pale. Kabla naanza kumwombea kao nikiangalia kwa yule mwenye ameletwa, nikamwekelea, nikamwombea mpaka Mungu akamtoa kuzimu, akamregesha, akaanza kujiroli sasa, akaanza kujigeuza sasa. Maana unaombea mtu atingishi, yani hamna. Yani mtu ako kuzimu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwombea mpaka akaona ameanza kuroli, akaanza kuroli kama nyoka, akaanza kutoa siri zote, nikajua asharudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba hatuwezi nyamaza. Hatutanyamaza kwa yale makuu Bwana anayotenda. Bwana anatutendea mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Awangechelewa na Penina kumleta kwangu, sahi ingekuwa kanisa inaomboleza. Penina alikuwa ameenda kuzimu totally. Hakuwa anajua. Alipopata fahamu sasa anaangalia yuko wapi, anatafuta yuko wapi. Hivyo akijaribu kuinuka hivyo angechelewa tu. Maana ni wale watu wana uchawi wa chama.
Amen, amen.
Nawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Nimeokoka asubuhi ya leo, nampenda Kristo. Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa majina naitwa Alex Kalume, ama waweza niita Festus, ama jina la mtoto pia waweza niita Babake Patience. Haleluya.
Amen.
Mimi niko na ushuhuda ndani ya hii wiki Jumamosi, ambapo ni jana. Nililala nafika usiku, hali iliyotokea hata siku ile ilitokea kivipi. Niliamka hiyo saa 9 ya usiku. Mama Patience akaniambia basi mimi nahisi dalili na maumivu yani kwa mwili, nahisi mwili waniuma. Kulikuwa na mafuta hapo ya kanisani aliambiwa na mtumishi. Akaniambia nipake mafuta basi nione kama itatulia. Nikampaka. Alafu baada kama dakika 5 hivi akatoka nje. Alipotoka nje mimi nikamfuata nyuma, alafu akarudi ndani. Alipotoka tena mara ya pili akanifungia na nje, mimi nikiwa niko ndani. Sasa kuangana mlango sijui mfungue na hapa, ikabidi nikaruka na juu, kwa sababu ile nyumba yenye tulirent hapo haina ceiling juu. Nikaruka na juu, nilipotoka nje kamtafuta simuoni. Naishi na bro hapo sasa, nikamwelezea nikamwambia sasa kuna yule mama Patience amesema na maumivu ya mwili, lakini sasa baadaye alivyorudi ndani kabla hatujalala haya akaingia ndani, alafu baadaye akatoka tu ghafla na akafunga mlango na nje. Sasa hii alikuwa funga mlango na nje, mimi nikaruka, lakini nilipotoka sikumuona. Nikaanza kumtafuta sasa, mtafuta distance kama hivi na pale kwenye kile kibanda, nikamwona yuko mbio. Sasa mbio zake ni kwangu hazikufua dafu, nikamshika, lakini sasa nilipomshika kwa mkono alikuwa na kisu.
Christ. Shetani.
Sasa ukang'ang'ana naye kumpokonya kile kisu. Nilipompokonya kile kisu sasa ikawa ni vita, hataki kurudi. Anasema niacheni tu niende.
Ukimuuliza ende wapi hasemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuling'ang'ana naye hivyo saa 9 na maombi mpaka inafika saa 10 sasa tukaanza kumtafuta pastor. Simu yaita lakini hashiki. Mpaka saa 11 kapiga simu pikipiki sasa tukaenda mpaka kwake. Alafu kwake ni hata ilikuwa sikujui. Lakini nashukuru Mungu nilipofika pale kuna majirani pale niliulizia wakanielekeza. Nilipofika hapo pia piga simu hachukui. Kulikuwa na mama hapo kwenye alirenti mtumishi akatuuliza ataka nini? Nikasema namhitaji mtumishi Pastor Kilea, sijui kama aweza nisaidia. Akasema sawa, wacha namuita. Akamuita akashuka. Alipofika hapo akampata kupanda juu hata hawezi, mwili wote amelegea. Tulimfanyia maombi tu pale chini chini, hatukupanda juu, na Mungu alimfungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pia niko na ushuhuda mwingine wenye Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kipindi nilipomuoa Penina ilikuwa ni zaidi ya miaka 3. Nilikuwa sijaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeng'ang'ana huku na huku lakini kwenda nyumbani nilikuwa sijaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu nilipoingia katika hili kanisa niliona Mungu anitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwezi uliopita nilipata safari nikaenda nyumbani.
Amen.
Sasa hivyo ndo kama hadi alikuwa na uchungu kwa sababu nia ilikuwa ni ya kuwa nisiende nyumbani mpaka nizeeke huku huku. Na kama ni kwenda nyumbani niende mimi lakini yeye asiende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa maana nimemuona katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hayo machache tu, Mungu azidi kuwabariki.
Amen. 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 Amen.
Mahali yuko namtoa kwa jina la Yesu mara ya kwanza, ninamtoa kwa jina la Yesu mara ya pili, mahali wamemweka namtoa mara ya tatu, kwa jina la Yesu namtoa mara nne, kwa jina la Yesu namtoa mara ya tano, kwa jina la Yesu namtoa mara ya sita, ya sita namtoa, namchomoa, namchomoa Penina sasa, namchomoa Penina, namtoa Penina, namtoa kwa mikono yao, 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 ninamtoa kwa mikono yao katika jina la Yesu.
Nimemwambia huyo ilikuwa saa 11 tena.
Fire kwa jina la Yesu.
Kwa sababu jamaa naye nimemshtua, si hashiki simu.
Fire kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus name. Namzunguka na kumtoa huru na
Tunaregesha baba mdogo. Anaitwa nani?
Jesus name.
Charo, tunaregesha kwa Charo.
Sasa mmemtaja hapa.
Charo kwa jina la Yesu tunaregesha.
Zote in the mighty
Tunaregesha kwa jina la Yesu mara ya kwanza, tunaregesha kwa jina la Yesu mara ya pili, tunaregesha kwa jina la Yesu mara ya tatu, tunaregesha kwa Charo mara nne, tunaregesha kwa Charo mara ya tano, tunaregesha kwa Charo mara ya sita, tunaregesha kwa Charo mara ya sita, kwa jina la Yesu.
power kwa jina la Yesu.
Ndio hiyo ya sita, hiyo ndio ya saba na mwisho. Jesus name.